Nataka ule mtu mwenye ako serious, mtu atanipeleka kwa wazazi wake, mtu anaweza kubali aenda aongeleshe wazazi wangu aseme mimi ndio niko na msichana wenyu. Na mtu hata mtu mwenye ako na watoto, mimi niko ready kulea hawa watoto kama watoto wangu. Na akubali watoto wangu kuwa watoto wake. Na maisha itakuwa sawa. Akinikubali akubali familia yangu, mi sina shida. Mi nitampenda kwa sababu nitampenda, nitampea heshima kama mwanaume wangu kwa nyumba. Sitamsumbua.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ilikista.
Wilkista, umetoka wapi?
Toka saidi za Ngong.
Nyumbani ushago ni wapi?
Kwa saidi za Mumias.
Wewe ni msao Mumias? Uko na miaka ngapi?
Uko na 28.
Uko na 28 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wasaa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ilikista.
Unaitwa?
Ilikista.
Wilkista. Wilkista, umetoka wapi?
Toka saidi za Ngong.
Wewe ni msee wa Ngong. Nyumbani ushago ni wapi?
Kwa saidi za Mumias.
Wewe ni msee wa Mumias. Wow, watu wa Mumias tumefikiwa bwana. Oriana.
Mno.
Ndio hiyo sasa, ile hiyo ni ile timu kubwa, si ndio? So nyumbani Mumias side gani?
Mali inaitwa Koyonzo.
Place inaitwa Koyonzo. Ehe. So Wilkista, uko na miaka ngapi?
Uko na 28.
Uko na 28 years. Do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto? Kijana, msichana?
Wasichana wawili.
Wasichana wawili. Wewe ni mama girls?
Eh.
Ehe, wako na miaka ngapi?
Mmoja ako na 8, mwingine ako na 6.
Oh, mmoja ako na 8, mwingine 6. So uko hapa nao Nairobi ama wako nyumbani?
Wako na mama yangu.
Wako ushago. Ehe. Do you still communicate maybe na baby daddy?
No.
Amuongeangi? Haya, watoto wanashughulikianga ama ni wewe?
Ni mimi.
Wewe ndio unashughulikia. Sasa fanya hivi Winkista, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe mbona ulini box?
Nilikuinbox kwa sababu nimekaa sana, sina mtu, ndio na maana nataka unitafutie mtu. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
6 years.
6 years. Wow, 6 years Winkista, umesema unakaa Ngong ama wapi?
Hapo mahali kunaitwa si Ngong. Sasa nikitoka town nitasema naenda Ngong, lakini nashukia Posta.
So hapo Posta hakuna kajamaa kashaona tu unapita kakafanya asks?
Wako, lakini kupata ule mwenye ako serious ni ngumu kabisa.
Oh, wako lakini ule mwenye ako serious ndio ngumu.
Eh.
Ehe. Sasa fanya hivi, na huko unafanyanga nini?
Huku nafanya kazi ya nyumba.
Oh, unafanya kazi ya nyumba huko. Sasa fanya hivi Winkista, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata jamaa mwingine asirepeat the same same mistake.
Yenye ilifanyika, niliolewa 2014, huyo jamaa kaoa bibi 2015. Sasa ikawa tulale kwa nyumba moja. Na sasa venye mimi nilikuwa nimempenda ilibidi nivumilie hiyo maisha. Sasa wakati wa kuvumilia niliona maisha sasa imekuwa ngumu. Kabidi mimi kukaa na bibi mwenzangu na mimi bado ni mdogo, sioni maisha ikiwa sawa. Nikasema hapana, heri nirudi kwetu.
Unasema uliolewa 20
2014.
2014? Wow, kwani ulikuwa na miaka, umesema sasa uko 20 nini, uko 28 years. 2014 kwani uliolewa ukiwa na miaka ngapi?
Sikumbuki hapo.
Ukumbuki? Na si ulikuwa mdogo sana?
Nilikuwa mdogo, sasa mambo ya kukimbilia kimbilia ndilifanya sasa.
Oh, ulichanuka mapema. So mkawekwa kwa nyumba watu wawili.
Tukaweka kwa nyumba watu wawili. Sasa najua sasa mimi sikuwa mule mtu wa maneno. Nilikuwa nataka ndoa. Sasa mtu mwenye nilimpata naye hakuwa mtu mwenye ako serious vile.
So akamweka, alikuwa anataka mkae kwa nyumba, mlikaa maybe kwa muda wa upi?
Hiyo nyumba tulikaa karibu miezi 3.
Miezi 3. Wow, kitanda moja?
Ah, walikuwa nalala huko, mi nalala huku na mtoto wangu. Sasa si mimi nikisema kitu, huyo jamaa alikuwa angenipiga, alikuwa ananipiga vibaya. Sasa ilibidi ninyamaze. Hata si kusema nyumbani, sikuwa nataka kusema juu sasa nilikuwa nataka ndoa, ndio nilikuwa nataka. Sasa nilivumilia, sasa ikanishinda, nikaona imenishinda, sasa nifanye nini, nirudi nyumbani.
Wow. Aya, from there, haya mtoto, haya umesema hiyo time ulikuwa na mtoto mmoja.
Hiyo time nilikuwa na mtoto mmoja.
Haya, tena ukapata mwingine na the same same person ama?
Sasa nilikuja sasa nikakasirika kidogo, nikamwambia sasa hii maisha ya kunyi mnalala, nasikia vitu mnafanya haziniendei, basi nitafutie tu nyumba yangu. Mi nikae kando kuliko kuona mapicha zenye mnaonyesha hizi.
Saa haya, ndio ulitoka hapo ukapata mtoto mwingine maybe?
Ndio akanitafutia nyumba. Ndio sasa mtoto mwingine akakuja tu yenye hata sikuwa natarajia, lakini maybe ilikuwa mpango ya Mungu, sasa siwezi elewa hapo.
Haya, kutoka mwachane yeye na anashughuli bado ako na ule?
Eh, bado ako na ule, ako na watoto watatu.
Wow. Sasa fanya hivi, guys maze, nasikia venye kunaenda. Sasa fanya hivi Winkista, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje?
Nataka ule mtu mwenye ako serious, mtu atanipeleka kwa wazazi wake, mtu anaweza kubali aenda aongeleshe wazazi wangu aseme mimi ndio niko na msichana wenyu. Na hata mtu mwenye ako na watoto, mimi niko ready kulea hawa watoto kama watoto wangu. Na akubali watoto wangu kuwa watoto wake. Na maisha itakuwa sawa. Akinikubali, akubali familia yangu, mi sina shida. Mi nitampenda kwa sababu nitampenda, nitampea heshima kama mwanaume wangu kwa nyumba. Sitamsumbua. Na siwezi taka yenye nilipitia tena nipitie. Nataka ndoa yenye iko na amani, ndoa yenye iko na upendo. Nataka ile ndoa ambayo mwanaume nitapata anionyeshe furaha kwa ndoa kabisa, asifanye nilie venye nililia. Yeah.
Guys, maze, nasikia venye Winkista anasema. Kama uko hapo nje, we ni jamaa, unaona umefit qualification zenye Winkista anasema, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Winkista ameweza, ni connect naye. Tam reach out, tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Naweza ambia tu huyo, mimi aendelee tu na maisha yake. Mi Mungu akinibariki anipe ule mwenye ako serious, pia mimi nijisikie niko kwa ndoa. Yeye aendelee tu na maisha yake na huyo mwenye ako nayo. Mungu awasaidie waishi vizuri. Yeah.
So unawaombea waishi vizuri.
Waishi vizuri. Yeah.
Guys, maze, nasikia venye Winkista anasema, kama uko hapo nje, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.